Wananchi wote wa Kagera kuwa mkoa wetu utapokea Mwenge wa Uhuru tarehe 8 Aprili 2018 katika eneo la Nyakabango mpakani mwa mkoa wa Geita na Kagera, na baadaye Mwenge wa Uhuru utaanza mbio zake katika mkoa wilayani Muleba. Ndugu wanahabari, Mwenge wa Uhuru ukikimbizwa mkoani Kagera unatarajiwa kuzindua, kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi ya maendeleo jumla 65 yenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 385 laki 330 elfu 354, ambapo katika fedha hizo serikali kuu imechangia shilingi bilioni 5 milioni 817 laki 795 elfu 968 sawa na asilimia 47. Halmashauri za wilaya zimechangia shilingi milioni 671 laki 940 elfu 497 sawa na asilimia 6. Wahisani wamechangia shilingi bilioni 3 milioni 714 96 elfu 927 sawa na asilimia 30. Wananchi wa mkoa wa Kagera wamechangia shilingi bilioni 2 milioni 181 laki 496 elfu 962 sawa na asilimia 17. Aidha, Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2018 ukikimbizwa katika mkoa wetu wa Kagera utatembelea na kukagua miradi ya maendeleo 15 katika sekta mbalimbali iliyowekewa mawe msingi au kukaguliwa mwaka jana 2017 ili kuona uendelevu, ukamilifu na ufanisi wa miradi hiyo kwa utoaji wa huduma kwa wananchi katika halmashauri zetu za wilaya. Miradi hiyo 15 ya maendeleo ni kati ya miradi 66 iliyowekewa mawe ya msingi au kukaguliwa mwaka 2017. Ndugu wanahabari, miradi 65 ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu, maji, kilimo, barabara, ujasiriamali kwa vijana na wanawake, viwanda, mapambano dhidi ya rushwa na madawa ya kulevya itatembelewa, kukaguliwa, kuzinduliwa na kuwekewa mawe msingi na Mwenge wa Uhuru mkoani Kagera. Aidha, miradi 33 itazinduliwa, miradi 13 itawekewa mawe ya msingi na miradi 19 itatembelewa na kukaguliwa na Mwenge wa Uhuru. Ndugu waandishi, kauli mbiu za Mwenge mwaka 2018 ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu hii inawahamasisha wananchi hususan wa mkoa wa Kagera kuwekeza katika elimu kwa kuwapeleka watoto shule ili mkoa wetu na taifa kwa ujumla tupate wataalamu wa kutosha katika kada mbalimbali za kitaaluma, na hapo taifa letu litapiga hatua kubwa ya maendeleo kwa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani. Wanahabari, pamoja na kauli mbiu hiyo, mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu zitaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU, UKIMWI, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya malaria. Ndugu wanahabari, natoa wito wananchi wote wa mkoa wa Kagera kujitokeza kwa wingi wakati wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru Nyakabango wilayani Muleba na maeneo yote Mwenge wa Uhuru utakapopita kutembelea, kukagua, kuzindua na kuweka mawe msingi ili tuweze kupata ujumbe wa Mwenge wa mwaka 2018 na kufurahia Mwenge wa Uhuru kwa pamoja kama kiunganisho cha umoja wetu sisi wa Tanzania, hasa Wanakagera, ili tuendelee kuishi kwa amani, utulivu, upendo, umoja na mshikamano. Ndugu wanahabari, Mwenge wa Uhuru utapokelewa Nyakabango wilayani Biharamulo tarehe 8 wilayani Muleba tarehe 8 Aprili 2018 na utakimbizwa katika halmashauri za wilaya zote za mkoa wa Kagera ukianzia Muleba, Bukoba Manispaa, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, Misenyi, Kyerwa, Karagwe, Ngara na utahitimisha mbio zake katika halmashauri ya wilaya Biharamulo tarehe 15 Aprili 2018. Mimi mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu nitaukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma tarehe 16 Aprili 2018. Mwenge wa Uhuru, karibu mkoani Kagera. Ewe mwananchi, shiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2018. Elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya mkoa wa Kagera.